Mtazamaji, baadhi ya wadau katika kaunti ya Kilifi sasa wanashinikiza serikali kuongeza mgao kwenye idara ya kupambana na majanga katika kaunti hiyo ili waathiriwa wa bomoa bomoa walipwe ridhaa kwa wakati unaofaa. Hatua hiyo inakisiwa kwamba itawafanya waathiriwa hao kuanza upya maisha badala ya kusalia wakihangaika. Zomolo Wanje anaarifu zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya wadau katika eneo hili wanashinikiza serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inawekeza zaidi katika sekta ya kupambana na majanga ili kuhakikisha kwamba waathiriwa wa bomoa bomoa za mabwenyenye katika eneo hili wananufaika nyakati za usoni.
Katika hii hazina ya mambo ya majanga kama haya, ninaomba kwamba serikali yetu, hata serikali hii kuu na serikali pia hii ya wilaya, ya county, ikaweze kufanya mipango kabambe kuweza kuongeza ama kutafuta pesa za kutosha. Mambo kama haya yanafanyika kila siku, na kama mambo haya yanafanyika na kesi zimeonekana kwamba ziko ambazo na wenye ardhi wanataka ardhi zao edha kwa sawa ama si kwa sawa, lakini wakivunjiwa namna hii huwa ni makosa.
Kulingana na wadau hawa basi ni kwamba waathiriwa wa aina hii wanastahili kufidiwa na serikali, hivyo basi ni sharti serikali ilifuatilie kwa kina swala hili.
Tunaomba katika serikali kuu, tunaomba katika serikali ya kaunti waweze kutenga hazina, kuwe na fund ya kuweza kushughulikia mambo haya, na pia zile bills katika kaunti kupitishwe mswada ambao majanga kama haya yatakuwa yanafidiwa na wale ambao wanaathiriwa hawapati matatizo kama tunavyoona wakihangaika.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.